Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba mahala popote, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuwa kufanyika zaidi katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia ni pamoja na matumizi mengi ya mitandao ya kijamii. Upo katika mitandao mbalimbali, lakini katika mitandao hiyo kwa mara kadhaa umekuja ukijikuta unaweka taarifa zako binafsi, na wakati mwingine kama hautakuwa makini, hizo taarifa zinaweza zikavuja zikaenda kwa watu wengine ambao wanaweza kazitumia vibaya. Kuna haya matumizi ya nywila na ambayo inatambulika kwa jina la kwa password kama watu wengi wanapofahamu. Matumizi ya vitu kadha wa kadha ambayo pengine ni binafsi ama taarifa zako binafsi, na maeneo mengi ambayo unajiunga lazima atakwambia uweke taarifa binafsi, lakini ni kwa namna gani sasa unahakikisha hizo taarifa zako zinakuwa salama? Unajua ni kwa namna gani unaweza ukalinda taarifa zako binafsi zisiingie katika mikono mibaya? Na kutokana na hilo, hii leo hapa studio nina mgeni wangu ambaye yeye ni mkuu wa mahusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC. Huyu si mwingine ni Innocent Mungy. Yeye sio mgeni sana hapa katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, sio mgeni katika studio za Star TV, sio mgeni wa kuja hapa Star TV. Karibu sana Mungy kwa wakati mwingine kutupatia.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha na ninafurahi kurudi tena kwenye nyumba hii ambayo kwa miaka mingi imenisaidia sana katika kufanya kazi zetu, na hususan pale ambapo tunakuwa na jambo la kitaifa ambalo linahitaji watu wengi kulifahamu.
Ndio. Okay.
Nashukuru kwa kukaribishwa tena.
Sawa, tuanzie sasa hapa. Kuna hili kabla hatujagusia hizi taarifa binafsi, kwanza nataka kuifahamu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Ndio.
Hii ni tume gani? Inafanya kazi gani? Ni nini hasa?
Asante sana. Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni tume iliyoanzishwa kufuatia kupitishwa kwa ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, sheria namba 11 ya mwaka 2022.
Ndio.
Baada ya sheria hii kupita, sheria ile ilikuwa inatamka kwamba itaanzishwa tume ambayo itakuja kusimamia utekelezaji wa ile sheria. Na sheria ile imekuja kutokana na mambo kadha wa kadha. Kwanza kabisa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ile ya mwaka 77 pamoja na mabadiliko yake kadhaa, ibara ya 16 kifungu cha kwanza na cha pili kinazungumzia serikali itahakikisha kwamba watu wanapata faragha zao.
Okay. Okay.
Inazungumzia ishu ya faragha, haki ya faragha kwa kila raia wa nchi hii.
Ndio.
Kwa maana hiyo, katika kifungu ibara hiyo, nchi yetu iliwajibika kuanzisha hii tume ili tume hii ije ilinde taarifa za watu binafsi. Lakini sio katiba peke yake. Chama ambacho kinatawala sasa hivi katika nchi yetu, katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 ilitamka bayana kwamba inaenda kutekeleza ibara hii ya 16 kwa kuanzisha tume maalum ambayo itakuja kulinda taarifa binafsi za watu pamoja na faragha zao.
Ndio. Okay. Ndio.
Na hii ilitokana na katika ulimwengu mzima. Umezungumza hapa mambo ya teknolojia. Mimi nikikuuliza mara ya mwisho umeenda benki lini, kuna vitu umenunua mtandaoni, hata mtu humjui.
Ndio. Sahihi.
Biashara zote za mtandaoni, miamala yote tunayofanya ya kielektroniki, yote haya yanatokea katika ulimwengu wa kisasa. Na sisi kama Tanzania tuko katika ulimwengu wa kidijitali, na ulimwengu huu wa kidijitali tunajenga uchumi wa kidijitali. Katika kujenga uchumi wa kidijitali ambako watu taarifa zao zitawasaidia kurahisisha maisha, ni lazima hizi taarifa zao zilindwe. Kwa hiyo kupitia Jumuiya ya Afrika, African Union, iliweka makubaliano na tukatengeneza makubaliano ya pamoja, tukaanzisha ile Malabo Convention ambayo inaelezea umuhimu wa kulinda faragha za watu.
Okay. Ndio.
Lakini pia nchi za SADC, nchi za Afrika Mashariki tuna ushirikiano, so tunafanya biashara pamoja hizi za kidijitali.
Ndio.
Sasa kimsingi Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Ikaanza rasmi ile tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana 2023, lakini ndio ilitamkwa kwamba imeanza. Kwa hiyo kukawa na maandalizi takriban miezi 11 mpaka kufikia sasa wafanyakazi wamepatikana, sheria hiyo iko tayari, kanuni zake zikaandaliwa zikawa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaizindua hii tume tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo tuna takriban miezi kama 4.
Okay.
Na moja ya kazi zetu kubwa kwanza ni kuhakikisha tunasajili taasisi zote za umma na za binafsi ambazo ili zitoe huduma lazima zikusanye taarifa.
Ndio.
Kama mimi ili nije hapa Star TV, mmechukua namba yangu ya simu, mmechukua mada ninayokuja kuzungumza hapa, lakini pia na muda gani nitakuja, ambazo taarifa hizi kwa mfano akizipata mtu mwingine inaweza ikawa sio salama kwangu.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo taasisi zote ambazo ili zimpe mtu huduma zinahitaji taarifa zake. Kwa hiyo itabidi izikusanye zile taarifa, lakini kuna wengine taarifa zinakuwa zimekusanywa na mtu mwingine, wao wanapaswa kuzichakata. Kwa maana, kwa mfano, kampuni ya simu inataka kunipa mi huduma ya mawasiliano, lazima nitawapa kitambulisho changu cha NIDA ambacho NIDA alikusanya taarifa zangu, anazo taarifa zangu zote.
Okay.
Lakini kampuni ya simu ili inipe huduma lazima ithibitishe kwamba mimi ni fulani ndo Bwana Mungy.
Sahihi.
Kwa hiyo itachakata zile taarifa za NIDA, watanipa mimi mawasiliano, na wao watachukua alama zangu za vidole, watachukua na vitu vingine vyote ambavyo wanavihitaji ili kunipa huduma. Hivyo hivyo kwa benki, hospitali, ukienda hospitali, bima ya afya, kila kitu wamekusanya taarifa zako. Ziko taarifa za kawaida tutazungumza baadaye hapo, ziko hizo nyeti kama za kiafya na nini. Sasa hizi taarifa zote anakaa nazo yule anayekupa huduma. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha hawa wote wanasajiliwa ili waweze kutekeleza ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Okay. Okay.
Lakini la pili, kutokana sasa na huu mkanganyiko wote ya maendeleo ya teknolojia, huduma mbalimbali zinatolewa mitandaoni. Sasa hivi umesikia operation inaweza ikafanywa, mtu yuko hapa Mwanza mgonjwa, lakini daktari yuko Muhimbili anafanya huduma hapa.
Anafanya sahihi.
Lazima zile taarifa zake zitakuwa zimesafiri kutoka katika hospitali iliyoko Mwanza kwenda kule. Sasa hizi taarifa zina usalama kiasi gani? Kwa hiyo kazi yetu sisi pia ingine ni kufanya tafiti mbalimbali kuangalia ni namna gani tunaweza kulinda taarifa za watu zisiingie kwenye mikono isiyo salama. Tutaongea baadaye hapa madhara ya hizi taarifa, kwa mfano zikienda kwa mtu asiyekusudiwa.
Okay. Nini pengine kitatokea?
Ziko kazi ingine kubwa ni kutoa elimu kwa umma.
Sahihi.
Hili jambo bado ni geni, hasa kwa nchi kama ya kwetu.
Ndio.
Dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi bado haijaweza kueleweka. Watu bado wanatoa mataarifa yao. Jana tu nilikuwa naangalia mtu umetuhumiwa wewe, lakini hakuna hata mtu ana uhakika kama umefanya hilo jambo, lakini anaweka picha yako, anaweka mawasiliano yako, anaweka mpaka hata picha ya mzazi wako kwamba jamani, huyu ndo amefanya kitendo hiki na huyu ndo mama yake, mawasiliano yao ni haya.
Sahihi.
Sasa pale mtu anaweza hata akapata madhara wakati labda hata hahusiki, kwa sababu viko vyombo vimewekwa vya kufanya uchunguzi na kufanya kila kitu.
Hajahusika na hilo jambo. Okay.
Kama wewe una taarifa ambayo inaweza kuwasaidia, labda ungewajibika kuwapa, lakini ukizitoa, kwa mfano majirani wanamjua yule wakamvamia. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunapaswa kuwa makini, na moja ya kazi kubwa za Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa umma. Bado watu hawajaelewa kwamba wanafikiri kwa kufanya vile labda ndio wanakuwa wazalendo zaidi, au kwa kufanya vile ni kwamba wanalijua tatizo zaidi na kadhalika. Tuna sympathize na tunaelewa kabisa kwamba kuna wakati inafika watu wanataka waone labda kitu kinafanyika, lakini zipo taratibu zimewekwa na hizi taratibu zinalinda taarifa za watu. Kwa mfano mimi hapa taarifa zangu alizonazo daktari wangu, wewe ukizisikia kaka yangu unaweza hata usikae na mimi labda hapa ukasema kumbe niko na marehemu mtarajiwa, hata mngesema asije hapa Star TV huyu bwana, kumbe huyu jamaa labda nini na nini.
Sahihi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na wakati mama anazindua, Mheshimiwa Rais anazindua tume yetu, alisema faragha ya mtu ni haki yake, faragha ni utu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutoa elimu kwa umma, na niwashukuru Star TV, na baadaye jioni nimealikwa kwenye Radio Free Africa kuzungumza hii dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ili kuwawezesha Watanzania kujua kwamba sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu mwingine.
Sawa.
Ndio.
Sawa, umeeleza hapa kwa upana zaidi na bila shaka mtazamaji sasa atakuwa amefahamu ni tume hii inafanya nini, ina majukumu gani na mambo kadha wa kadha. Sasa tunazungumzia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio.
Tuanzie hapa. Hii inamaanisha nini?
Ya, dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ukizingatia hayo niliyoyaeleza tume inafanya nini, ulimwengu sasa hivi umefika mahali ambapo ili upate huduma lazima taarifa zako ziwe kwa mtu anayekupa huduma. Nimekuja Mwanza, ninalala kwenye hoteli fulani pale, ninatakiwa kutoa taarifa, lakini nilikuwa naangalia ile fomu yao ninayoijaza. Hiyo fomu ni ile ambayo tangu wakati wa ukoloni ilikuwa inatumika, inataka kujua kabila langu. Mimi nataka kitanda tu.
Ndio, ndio.
Sasa kabila langu, sawa, umri, umetoka wapi, unaenda wapi.
Kabila na nini?
Hizi taarifa ni taarifa zangu mimi. Wewe unachotakiwa kunipa huduma, kwa mfano unataka unijue kama mimi ni nani. Nimewapa kitambulisho changu cha NIDA, nataka kutoa fotokopi. Nikamwambia kwa nini? Ukiinakili hiyo namba ukaiingiza kwenye system, vyombo vya ulinzi na usalama vinataka kujua kila mtu. Nikamwambia sawa, ukiweka kitambulisho changu na ukathibitisha, lakini mimi nikiandikisha hapa hii fomu itakuwa salama. Sasa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni ile hali ya kwamba kila mtu sasa kutambua, kila anapokwenda taarifa zake zinapotakiwa, anatakiwa athibitishe kwamba hizo taarifa kweli ni zile ambazo bila hizo taarifa hawezi kupata hiyo huduma. Kwa maana hata mtoa huduma anatakiwa kuwajibika kuhakikisha anachukua tu zile taarifa kwa ajili ya huduma anayokupa.
Okay.
Wewe umeenda kutibiwa labda tuseme hospital Sekou Toure pale au Bugando, afu mtu anakuuliza una insurance ya gari, kwa sababu kumbe labda ile bima ya afya unayotumia hiyo kampuni pia inatoa biashara, kwa anaanza kukuuliza maswala ambayo una wake wangapi, unaishi kwenye nyumba gani.
Nani ya magari, okay.
Sasa mimi vinahusiana.
Inahusiana nini?
Kwa hiyo sasa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi lazima kila mtu, kila Mtanzania atambue kwamba taarifa zake anazozitoa ni taarifa muhimu sana na zinaweza kutumika kinyume na kile anachoenda kukifanya pale. Mimi nikiingia kwenye majengo nafikiri watu wanaweza wakanielewa vibaya. Jana nimeenda kwenye jengo moja, nimekataa kuandikisha namba yangu ya simu kwenye kile kitabu kwa sababu nimekikuta kimekaa pale, hakuna hata mlinzi, amekaa kule ananiambia, we blaza, jaza jina lako hapa unakotoka. Nikajaza jina lakini sikuweka, kwenye namba ya simu nikaweka dash, wameweka mpaka email nikaweka dash, sikusaini kule, nikachora chora tu kwa sababu ninajua kile kitabu kinatunzwa vipi. Kwa hiyo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni ile hali ya kutambua sasa kwamba taarifa binafsi ni biashara, taarifa binafsi ni hatari zikifika kwenye mikono isiyo salama.
Okay.
Kwa hiyo tunawajibika.
Ndio.
Yako mambo kama 8 ambayo yamelizunguka swala zima la dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mambo gani?
Kwanza kabisa upatikanaji wa taarifa.
Okay.
Upatikanaji wa taarifa ni kwamba wewe utatoa taarifa, lakini lazima ni wewe na anayekupa taarifa muwe na mkubaliane, na wewe uridhie zile taarifa zako azikusanye. Lakini ni taarifa gani? Lakini pia kuna ishu ya usalama, zile taarifa anazoziweka ziko salama pale alipoziweka, sawa.
Ziko salama kiasi gani? Ndio.
Lakini kuna swala la uwajibikaji. Watumishi wake wanajua kwamba taarifa hizi sio za kuambiwa kila mtu, sababu ni jana nilikuwa nasikia mifano, nilikuwa kwenye chombo kimoja, wanasema daktari amewaita, yani wamama wamekuja kliniki, wakaitwa wote kwamba leo mtapimwa kipimo kikubwa. Nafikiri nikisema hivyo unanielewa. Kwa hiyo mtaenda maabara pale. Kwa hiyo walivyorudi na majibu yao, daktari kaenda kuyachukua majibu, kawaita wote, wewe majibu yako yako sawa.
Anaanza kutaja mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Mwingine akaambia wewe utabaki majibu yako kidogo yana utata. Sasa ule uwajibikaji, kila mtu anayefanya huduma, anayetoa huduma kwa niaba ya taasisi yake, anapaswa kuwajibika na lile swala la kutunza zile taarifa za yule mtu. Lakini kuna swala la mifumo na miundombinu ambayo hizi taarifa zinawekwa. Je, hao wote wanaoingia huko wanaweza kuona kila kitu? Mimi NIDA walichukua taarifa zangu mpaka za babu yangu ambaye mimi sikumkuta. Hivi ukienda unataka laini ya simu, mtu wa kwenye simu kule anataka taarifa zako ndo zije mpaka unakaa nyumba namba ngapi, babu, bibi, shangazi, mjomba, kweli wanazihitaji hizo?
Sasa wanasema kutokana na usalama bwana, unaweza ukatumia hiyo kutapeli huko akakutafuta akukute nyumbani.
Tayari wameshakuwa na namba yangu ya NIDA. Pale ambapo wanataka kunitafuta Ni rahisi sana kunipata, maana polisi akiipata kile namba yangu tu, na hii namba baadaye inaenda kubadilika, itakuwa inaitwa namba jamii.
Okay.
Huduma zetu zote sisi zitatokana na ile namba yetu ya NIDA, itakuwa ndio hiyo namba jamii, ambayo hii ukishaiweka tu ile namba inakupa taarifa za mtu yote. Lakini sasa sio kila mtu aone mpaka uliwahi kuoa ukaachika ukafanya nini, huyu ni mke wa tatu.
Napokaa mimi.
Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tutayazungumza hapa kuhusu hiyo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Okay.
Watu wanapaswa kuwajibika. Tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenye taarifa.
Okay. Kuna hili swala lingine la uzingatiaji wa sheria na kanuni.
Ndio.
Kwa mfano huo mfano uliotoa huyo daktari na nini, ukiangalia kabisa sheria ama na hata utaratibu wa kitabibu hauruhusu hiko ambacho kinafanyika.
Ndio. Ndio, ndio. Ni kweli. Unajua sasa binadamu sisi tuna tabia zetu. Sheria inaweza ikawa inasema hivi, kwani hata majambazi wanajua sheria ipo. Sasa ukiacha sheria zile za utabibu, za kutunza siri za wagonjwa, lakini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi yenyewe inasema kabisa kwamba hata unapozungumza na mtu labda kuhusu taarifa zake, natakiwa kusiwe na watu wengine, kuwe na hiyo faragha.
Ndio.
So unajua faragha ndio utu wa mtu. Kama hawa pale, yule ameambiwa majibu yako yana utata, hivi unafikiri alikuwa na hali gani?
Okay.
Na alivyotoka pale wenzio wamemwangalia vipi?
Tayari watu walishaanza kujua okay, pengine kuna changamoto.
Na unaweza ukajua ngwengwe tayari, kumbe labda majibu yamekuja hayaonyeshi kitu chochote.
Ni sahihi.
Sasa hili jambo ni geni, kama nilivyosema, ni jambo ambalo tunataka tulizungumze, vyombo vya habari, wananchi, viongozi mbalimbali, viongozi wetu wa dini wana taarifa zetu zingine nyingi kweli, mpaka tumeenda kuungama huko kwamba mi nimefanya hiki, nimefanya hiki. Viongozi wa dini wanavijua vitu vyetu vingi. Je, kweli wana ile moral obligation?
Viko salama?
Na hivi taarifa zetu ziko salama? Zingine wanaandika kwenye daftari tu, na unaweza ukatoka wanakasema unamwona ni kama ukienda kwa mganga wa kienyeji. Sisemi vibaya. Jana nimepata mifano mingi sana. Sasa huyu jamaa akatoka hapa, hamna kitu hapo.
Okay.
Sasa hivi vitu kwa pamoja tunatakiwa tujifunze, tuvielewe, na sisi tume tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwamba sasa watu wawe makini. Hata unapotembea na hivi, unatembea na pochi na vitambulisho vyako vyote, unavihitaji vyote, leseni ya udereva, ya kazini, mpaka kuna mahali ulishatoka kazini siku nyingi, lakini bado kitambulisho unacho.
Vyote, okay. Na vyeti pia.
Najua kuna watu saizi wanaangalia pochi zao kama bado wana vitambulisho ambavyo havihitaji.
Na vyeti vya shule humo humo.
Vikipotea huwezi kujua, mtu anaweza akaiba ule utambulisho wako akautumia yeye, kwa sababu ana cheti chako, kadi yako ya kupiga kura, kadi yako ya benki, kila kitu. Hivi zote hizi benki unaenda kila siku.
Okay.
Na siku hizi kuna mitandao hii, kuna miamala unaweza kufanya. So ukivipoteza vile, hapa ndio maana tunasema watu wawe makini kulinda taarifa zako.
Sawa.
Mimi baada ya kuielewa hii sheria nimekuwa makini, siku nayoenda benki ndio naenda na kadi yangu, kwa sababu wakati mwingine naweza kutumia simu, maana nikipoteza ile kadi sijui nani ataipata.
Okay.
Naam.
Sawa, sasa tumeligusia sana hili, tumezungumza sana hapa taarifa binafsi, taarifa binafsi.
Ndio.
Taarifa hizi tunazungumza ni taarifa zipi hasa Mungy?
Sawa sawa. Taarifa binafsi nimetoa mifano, lakini hapa nitazungumza, ziko za aina mbili. Kuna taarifa binafsi za kawaida. Za kawaida ni kama jina lako wewe, namba yako ya simu, unaishi wapi. Ingawa sasa hapa unaishi wapi, labda niseme tu unaishi Buzuruga, lakini nikishaenda zaidi ya hapo zinakuwa ni taarifa nyeti.
Okay.
Taarifa zingine kwa mfano zinazokutambulisha wewe, zile za kawaida kabisa. Umeenda mahali popote unataka kupata huduma, kitambulisho chako cha kazi, taarifa zako za humu kazini, umeajiriwa humu, mshahara wako, madeni yako kidogo yale ya huku kazini, bado hizo ni za kawaida. Lakini ziko taarifa binafsi nyeti, tunasema hizi ni sensitive.
Okay.
Taarifa zako za kiafya. Watu tunatembea, lakini huwezi kujua watu wana maradhi gani.
Ana tatizo gani sahihi?
Madaktari wetu wanajua mpaka siku ambayo wanahisi tunaweza sisi tukaachia ngazi. Watu wa maabara wanapokupima wanaona taarifa zako, lakini kuna taarifa zako za vinasaba, DNA yako, alama zako za vidole, alama zako za macho, dental formula, meno yako jinsi yalivyokaa, kwa sababu hatujafanana wote.
Ndio.
Kuna taarifa binafsi za kwako kama macho yako, vidole vyako, dental formula yako, facial yako hii ni tofauti na mtu mwingine yeyote. Hizi taarifa mtu akizipata katika ulimwengu wa kidijitali, watu wanatengeneza ma software, anaweza akamtengeneza mtu kama wewe kwa uwizi, haji na sura kama hii, lakini imagine mtu ameingia kwenye system ya watoa huduma fulani, alama zako za vidole ziko mle, akabadilisha tu jina, akajipa yeye Jina alafu akafanya uhalifu pale, inaonekana ni wewe.
Okay. Okay. Onekana wewe bwana ndio wewe.
Kwa hiyo umeona hatari yake. Hizi ni sensitive, hizo za kiafya, madeni yako benki, taarifa zako za kifedha, mikopo, madeni, lakini pia mapato yako, kwa sababu mimi nikijua mapato yako naweza nikakuvizia, unatoka benki, najua huyu mtu lazima ana hela, ameenda.
Najua tu huyu leo huyu tarehe fulani lazima atakuja hapa.
Na tumeona wazee wengi, watu wa pensheni wanapokwenda kuandika kwa mfano kwenye yale madaftari, alafu wanaingia, watu wanajua huyu lazima atapata fedha zake za pensheni. Kwa hiyo na yale madaftari niliyosema huwa sijazi mimi, yamekaa tu ovyo ovyo, naambiwa jaza hapo, unatoka wapi? Mtu anajua kabisa hapa ametoka kwenda labda kuhuisha taarifa zake ili pensheni itoke.
Ingie ndio.
Wanaichukua ile namba yake, baada ya muda unaona unapata message, tafadhali sana kama na wanajua kiwango utakachopata. So labda wana watu pale ndani wanaambia huyu mzee pensheni yake anayokuja kupata ni kiasi fulani.
Kiasi fulani ndio.
Kwa hiyo unakuta unaanza kupata message za biashara, ukiwekeza milioni 3, kumbe ndio hiyo hiyo unayopata, unapata milioni 20. Na ukiangalia milioni 3 siku 5 unapata milioni 20 nikinunua mbolea tu. Lakini hujiulizi kwa nini sio kila mtu anafanya hiyo biashara. Lakini mtu umestaafu na wasiwasi na maisha, wakati mwingine hata kufikiri, unaingia huko unapigwa kwa sababu wamepata taarifa zako.
Unaona niingie humu.
Naam, ndio.
Sawa, ukitazama sasa, tumegusia masuala kadhaa.
Ndio.
Na kwa mfano nyinyi tume mkikutana na changamoto kama hizi, kwa mfano ya yule daktari ambaye tumemtaja hapa, au mkakutana na sehemu ambayo kama wewe umezipita hizo sehemu ambazo zina umezikuta zina changamoto zinahitaji pengine hata usalama unaweza ukawa si mzuri.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ni kweli kabisa. Ndio.
Wewe umefahamu Mungy, unatoka kwenye tume unafahamu, lakini kuna watu wengi bila shaka umefika ukakuta watu wameweka pale namba zao za simu na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnakabiliana nalo hili vipi?
Asante sana, swali zuri sana. Moja ya majukumu makubwa ya tume na moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku ya uzinduzi wa tume ilikuwa kwa sisi yalikuwa mambo kama matatu makubwa.
Okay.
Jambo la kwanza kabisa alisema tume ihakikishe inasajili zile taasisi zote za umma na binafsi. Uzuri sheria inatamka zile za umma zinasajiliwa automatically na zote tumezisajili.
Okay.
Kinachofanyika sasa hivi wanahuisha taarifa zao kwenye mfumo ili waweze kupata cheti, kwa sababu kunakuwa na certificate kama ilivyo namba ya VAT, kama ilivyo leseni ya biashara. Na huku tunakwenda, kila taasisi inayotoa huduma kwa kukusanya taarifa za watu itapaswa kuwa na hiki cheti, na kuna baadhi ya kazi hawataweza kufanya bila kuwa na hiki cheti.
Okay.
Na hii ni kwa nia njema, kutokana na jambo lingine ambalo nitalizungumza.
Ndio.
Kazi ya pili alisema tume ihakikishe inatoa elimu kwa umma, kwa sababu hili jambo ni geni.
Ndio.
Na tena akasema kutokana na ugeni wa hili jambo, sitaki tume mkafanye kazi ya kusumbua biashara, kusumbua wananchi. Ninatoa ahueni kuanzia sasa, hiyo mwezi Aprili mpaka Disemba tarehe 31, wote wanaokusanya na kuchakata taarifa wajisajili na tume. Na nitazungumzia usajili hapa, ni rahisi, huhitaji kuja tume, unajisajili kwenye mtandao.
Okay.
Kwa hiyo akasema sambamba na hiyo ya kusajili, mtoe elimu ili mwananchi mwenye taarifa yake, maana huyu tunamuita kwa lugha ya kigeni data subject, aweze kujua haki zake na wajibu wake katika kulinda taarifa. Lakini pia zile taasisi mtakapozisajili mzipe elimu, maana kila taasisi inatakiwa iteue. Kwa mfano mtu anaitwa afisa usalama, afisa wa taarifa, usalama wa taarifa binafsi, DPO, Data Protection Officer. Lazima kila taasisi inayokusanya taarifa iteue mtu kama huyu ambaye ndo ataingia kwenye mifumo yetu kujisajili, na hata kukitokea malalamiko kwenye data za mtu, taarifa za mtu kupotea au kutolewa bila idhini yake, aweze zikivuja aweze kushirikiana na tume katika kutafuta ukweli na kufikia maamuzi.
Zimevuja zima.
Sasa la tatu ambalo ni nyeti sana, na hili ndo ambalo linatupeleka kwenye dunia ingine kabisa.
Ndio.
Siku zote Mheshimiwa Rais amekuwa anatamka kwamba anataka mifumo yote ya kutoa huduma ya umma na ya binafsi iweze kusomana. Hii ina maana gani?
Okay.
Unajua, ili upate huduma hospitali lazima mfumo ambao anautumia NHIF au Jubilee Insurance Ili kwenye ile hospitali waweze kuona kweli huyu hata ana hii bima, lazima wavute taarifa kutoka kule.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa wanazipataje kama mifumo haisomani?
Nasomani.
Lakini kuna mtu kama NIDA ana taarifa zangu zote, mimi nataka passport immigration, kwa nini nianze tena kujaza fomu zote kama zile ambazo nimejaza huku?
Mm. Nijaza nini sahihi?
Kwamba yule mtu wa immigration labda ataingia pale kuthibitisha zile taarifa zangu, ila kuna taarifa atazipata ambazo labda kule hamna hizo, anaweza kuziomba. Lakini kama kila kitu taarifa zimekusanywa vizuri na hii mifumo ipo, kwa nini isisomane ili mrahisishie mwananchi asiwe na haja ya kwenda kila mahali na kupeleka taarifa zake, kwa sababu kila mtu akiwa nazo hizi taarifa zangu zitakuwa salama.
Na kuanza kujaza jaza tena sahihi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaposema mifumo isomane, sisi sasa kama walinzi wa taarifa binafsi, maana hii mifumo imebeba taarifa za watu binafsi, wajibu wetu sisi tunakuwa kama ndio referee pale kuhakikisha mtu wa NIDA, mtu wa immigration, kampuni ya simu, benki, wanapochakata taarifa zao, sisi pale tunaangalia ziko salama.
Mm.
Tunakaa pale kama marefari au tunakuwa kama midfielder kuhakikisha huyu anapochukua taarifa kutoka huku, hapa pako salama.
Okay.
Kwa hiyo moja ya kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha kwamba mifumo hii inasomana, lakini taarifa za watu binafsi zinakuwa ziko salama. Sasa hiyo kazi ni ngumu. Tumeunda kamati, kuna kamati ya viongozi, kuna kamati ya watendaji kuangalia ni namna gani hii mifumo itasomana, lakini taarifa za watu binafsi ziwe salama kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka mifumo isomane.
Okay.
Na hili tumelifanya vizuri, tayari tunaendelea na tunategemea, na sijui kama hapa labda nitakuwa natoa taarifa binafsi za kazi ambayo inaendelea, lakini ni vizuri watambue kwamba tumefika mahali jambo hili linaenda vizuri, na kwamba sasa hata ili taasisi fulani iweze kusoma taarifa za mtu fulani lazima ajisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Wakafahamu, okay. Sawa. Sawa, Munge, nataka tuende kwa mifano japo hata miwili mitatu.
Ndio, sawa sawa,
Madhara gani ambayo ama ni athari kiasi gani mtu anaweza akazipata akitoa taarifa zake binafsi mfano zikivuja?
ni kweli kabisa, na nashukuru kwa swali hilo. Nitarudia mfano ule wa tuanze na taarifa binafsi za kiafya za mtu.
Ndio.
Umekwenda hospitali, umemweleza daktari unavyojisikia. Kwanza daktari pale akiingia kwenye mfumo anaona matatizo yako yote tangu ameanza kukuhudumia, na anaweza akahisi hii itakuwa ni kitu fulani, lakini ili athibitishe atapeleka maelekezo maabara kwamba watoe damu wakupime kitu hiki na hiki na hiki.
Ndio. Mm. Mm.
Zote hizo ni taarifa zako za afya. Na wakati mwingine wakishapata majibu wanachukua zile taarifa wanazipeleka labda kwa hospitali ingine ndani au nje ya nchi. Kwa maana hapa wana transfer, wanasafirisha taarifa zako labda India kwenye hospitali ambayo wanafanya nayo kazi, kwamba bwana, sisi tumeona hiki na hiki, hebu angalia haya majibu kweli yanaonyesha hiki kitu.
Ndio. Na nyie vipi huko? Sahihi.
Sasa pale taarifa zangu zimeshafika India, Uingereza au Afrika Kusini.
Mm.
Mimi wale hawanijui na hatujui kama kule hao pia wameshajisajili na tume yao ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu kila nchi inayo hii tume kama hii dunia nzima.
Mm. Okay.
Sasa zile taarifa kwa mfano zikivuja zikaenda kwa watu ambao wanafanya biashara ya madawa, unaanza kupata email hapa kwa maradhi ya tezi dume au dalili hizi na hizi, tafadhali sisi ndo mabingwa.
Mm. Ya okay,
Kwa sababu huwezi kujua kule ilikoenda yule mtu ana makubaliano gani na pharmaceutical companies za kule.
Kumbe na watu wengine.
Kwa sababu wale watarecommend kabisa kwamba huyu mtu apewe na dawa fulani. Sasa hatujui hiyo dawa itakapokuja hapa kweli itakuja kututibu au vipi, kwa sababu na hizi taarifa zetu za afya za Watanzania wenzetu zinakuwa huko nje na hatujui zinalindwa vipi.
Mm.
Sasa tuchukulie mfano yule mama ambaye ameambiwa we baki, majibu yako yana utata kidogo.
Mm.
Hivi yule mama unafikiri hawatamnyanyapaa wenzie pale?
Lazima mnyanyapae.
Hata akija kukaa watu watanyanyuka, watajifanya wanaongea na simu ili wasikae naye.
Wanamkimbia, okay.
Na yule mtu anaweza kupata msongo wa mawazo, ile haki yake na faragha yake imeshaharibika. Kwa hiyo anaweza kuathirika hata akapata maradhi mengine hata akaweza kufariki. Lakini hizi taarifa pia zitafanya watu wengine wajue huyu labda sio mwenzetu. Kuna taarifa labda mimi nimeshasikia watu wanasema ukoo ule hawaolewi.
Mm.
Ukiuliza kwa wanasema bwana pale huwa wana matatizo ya afya fulani, jambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa hili linaleta hata watu kubaguliwa.
Okay.
Hiyo moja. Tuingilie mfano mwingine, umeniambia tutoe mifano.
Mm.
Taarifa zako za kifedha. Taarifa zako za kifedha zikivuja au zikaenda kwa watu usio sahihi, mshahara wako umeingia, mkopo wako umeingia kule benki, labda kuna mfanyakazi asiye mwaminifu anatoa taarifa, umekuja umechukua hela pale, anaarifu watu hapo nje, jamaa ametoka na mzigo.
Mm. Wahalifu hao.
Unafika pale pupupu, risasi, wanachukua mzigo. Saa ingine unaweza kupoteza maisha. Lakini hebu fikiria zile hela walizoiba, we labda ni mkopo. Unaanza kupata msongo wa mawazo, nitalipaje?
Yaani umeumia na deni unalo.
Na deni bado unalo, utakiwa kulipa. Watu wengine tumeona wanajiua. Kwa sababu wanaona hapa mimi siwezi kutoka tena,
Okay.
bora nijiue tu. Kwa hiyo hizi taarifa, madhara yako mengi. Kuna zingine ambazo pia zinahusu masuala ya ulinzi na usalama, kwamba wewe unapojua tu kabisa watu wa Mwanza huwa wana maradhi haya,
Okay. Na unaenda kutengeneza chako pale.
unaweza kufanya kitu chochote.
Sahihi.
Sasa hivi vitu hatuwezi kuvizungumza kwa undani wake, kwa sababu kila mtu atambue taarifa anayoitoa. Unaposema huyu jirani yangu ni askari, huyu jirani yangu bwana anafanya kazi fulani, huyu jirani yangu mvuvi, huwezi kujua wale watu wote wanaoishi nao pale wana nia njema na yeye.
Okay.
Anaendaga mwaloni saa ngapi? Saa 4. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unamtafuta au ulikuwa na nia ya kwenda kufanya kitu nyumbani kwake, unajua huyu jamaa saa hizi yuko mwaloni.
Washajua muda. Yuko sehemu fulani.
Kwa hiyo madhara ni kama hayo. Yako madhara mengi, lakini tunaweza kuzungumza kama hayo kwa ajili ya muda, na kila mtu aangalie katika taarifa alizonazo, anazozitoa, akizikafika kwa mtu ambaye hakusudiwi kuzipata.
Sawa.
Si unajua hata hapa unaambia bwana, yule adui yangu asijue taarifa zangu, yule mtu yule.
Sawa.
Kwa hiyo hii mifano iko mingi na kila mtu anaweza kuendelea hapo kwa kuweza kufikiria kitu kinachoweza kumtokea.
Anaweza akanani. Sawa. Mtazamaji, nipo na mgeni wangu ambaye ni mkuu wa mahusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC, Innocent Mungy, tukizungumzia dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi, na nimezungumza mengi hapa. Naona unaendelea kupiga simu, naomba uendelee tu kutuma ujumbe, nitatoa muda hapo baadaye nitatoa nafasi kwa ajili ya kupitia ujumbe wote ambao umenitumia. Na sasa tukiwa tunaangalia haya taarifa nyingine kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa.
Ndio.
Tumezungumza hapa baadhi ya taasisi ambazo si mabenki, sijui kwenye mahoteli huko na mambo kadha kadha ambazo zinachukua hizi taarifa. Sasa nataka kufahamu hawa wanatakiwa kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba hizi taarifa ambazo wanazichukua kutoka kwa wateja wao zinakuwa salama.
Ndio. Ndio. Asante sana, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Sisi kama tume katika kutoa elimu kwa umma tunatumia njia mbalimbali. Njia moja kubwa ambayo ukiacha hii inayotoa kama hapa ambayo inatuhusu sisi wote, kwa hizi taasisi zingine tumekuwa tukizipa elimu kutokana na umuhimu wa zile kazi zao. Kwa mfano tulikaa kwa muda wa wiki nzima pamoja na makampuni ya simu, mabenki yote nchini na zile taasisi za kifedha ambazo zina taarifa nyingi za watu ambazo ni muhimu sana na ni hizo nyeti.
Ndio. Ndio.
Kwanza tunawafundisha dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini tunawafundisha wajibu wao kulingana na sheria inavyotaka, kulingana na kanuni zinavyoelekeza, lakini jinsi ambavyo watajiepusha na madhara ya endapo taarifa za watu zikavuja.
Okay.
Juzi umeona Nigeria wamewapa faini, nafikiri ni WhatsApp, ya dola milioni zaidi ya 4.
Okay.
Sio hela ndogo hiyo.
Sahi, sio pesa ndogo.
Tufikirie kampuni yote hapa Tanzania ambayo italipa faini kama hiyo, inaweza hata ikafunga shughuli zake.
Ikapigwa hiyo.
Kwa hiyo sisi tunawasihi, kwa vile tumepewa muda, sisi tulikuwa saizi tu tumeshaanza kutekeleza ile sheria, lakini tumeambiwa tusubiri mpaka tarehe 31 ili watu wajisajili, kwa sababu kutokujisajili pia ni kosa kwa mujibu wa ile sheria.
Disemba hiyo. Okay.
Ukijisajili lakini bado mifumo yako na kila kitu hakijakaa sawa ni kosa. Kwa hiyo sisi baada ya kupewa hii rumu na Mheshimiwa Rais ya mpaka Disemba, tumeona tutumie huu muda hizi taasisi nyeti na muhimu tuweze kuzihusisha, kuwapa elimu, kuwaeleza umuhimu wa kulinda taarifa, kusababisha waweze kujisajili, wateue maafisa wa ulinzi wa taarifa binafsi, na tuwaeleze namna ya kuandaa sera ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa ajili ya taasisi yao.
Okay.
Hili tumeshalifanya na tunaendelea kulifanya.
Okay.
Kinachosikitisha labda kwa vile niko Mwanza niseme ukweli, Mwanza, Geita, Shinyanga, huku Bukoba ni wachache. Hapa Mwanza mimi niseme ukweli, kwa mfano Mwanza sikumbuki mpaka jana nilikuwa naangalia kwenye mfumo, sijaona taasisi ya kutoka Mwanza, ukiacha hizi za serikali, sijaona taasisi za sekta binafsi ambazo wamelichukulia jambo hili kwa uzito.
Mikoa ya kanda ya Ziwa hiyo.
Na ndio maana kiongozi wangu na management yangu ikasema, hebu nenda Mwanza, inawezekana kule labda hawajasikia. Hotelini nilikofika wameniambia sisi tuna chama chetu cha mahoteli ya hapa Mwanza.
Mm.
Hatukujua, maana mimi nimekataa kufanya baadhi ya vitu. Kwa mfano, ili kuwaonyesha hivi, wewe ukichukua mpaka email yangu namba, wewe unanitumia email ya nini mimi? Mimi nikihitaji kitanda chako nitakuja, nitakupigia simu.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya kwa mfano.
Okay.
Na jana mfano nimeenda Nane Nane kule, nilikuwa nazunguka nazungumza na watu, mataasisi niliyokuta kule, wengi naonekana hawaelewi. Kwa hiyo imenipa mimi pia picha ambayo nitarudi nayo ofisini kwamba hii elimu kwa umma iliyoelekeza Mheshimiwa Rais ni ngumu na tunatakiwa tuifanye kwa nguvu zaidi, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo.
Ni mdogo.
Ndio.
Sawa. Sasa hapo umezungumzia hizi taasisi, makampuni pengine na watu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Sasa tuwagusie mwananchi mmoja mmoja wa mkoani Mwanza.
Ndio, ndio.
Pengine yeye anaweza akafanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba taarifa anazilinda taarifa zake binafsi?
Safi sana. Mwananchi wa kawaida, jambo la msingi la kwanza kabisa ni kwanza kuelewa taarifa zake binafsi ni kwa ajili ya faragha yake.
Okay.
Pale atakapoenda kutaka kupata huduma, apime kwanza, ajiulize, hawa watu naowapa taarifa kwanza hata wanaijua hii dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi?
Mm.
Wafanyakazi wao wanaelewa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi?
Okay.
Je, hapa hospitali ninapoenda kwanza wamejisajili hawa? Wanajua wana afisa ulinzi wa taarifa binafsi? Hivi taarifa zangu na uhakika ziko salama? Kwa sababu huku tunakoenda, mi niseme ukweli, na nafikiri watu wanaweza wakawa wakali, lakini ukweli kwa ulimwengu wa sasa, kama huja comply, yani hujatekeleza wajibu wako kwa ajili ya ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, utakosa hata watu wa kufanya nao biashara, kwa sababu hawawezi kukuamini kwamba taarifa zao zitakuwa salama kwako.
Mm. Sahi.
Kwa hiyo mwananchi awe wa kwanza kuhoji.
Okay.
Ukienda kupata huduma, umeenda kwenye benki, nyinyi mmejisajili na tume? Na wengine waangalie kwenye mitandao. Sisi kwenye mtandao wetu tutaorodhesha wale wote ambao wamejisajili, wanatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, wanatekeleza kanuni, lakini pia wana mfumo hata wa kupokea malalamiko watu watakapowalalamikia, na wakija kwetu, ili wao tukipata malalamiko wajue kabisa kwamba hapa tunatakiwa kujibu vipi, na wajiandae kwa kile kitakachotokea.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukikuta mtu hafahamu na wewe unafanya naye shughuli, taarifa zako zikavuja, ndio hiyo unaweza ukakuta, mmeona watu wengi wamepata hasara, wameibiwa.
Mm.
Hatuwezi kusema hapa live kwamba kuna taasisi labda zimepata hasara, ni kwa sababu taarifa binafsi za watu zimevuja.
Nimefanya hivi sahihi.
Sasa huko tunakoenda, baada ya ile muda ambao Mheshimiwa Rais ametoa, kwa kweli itabidi tutakuwa wakali kidogo, lakini tutakuwa wawezeshaji zaidi ya waharibifu wa biashara za watu. Ndio maana tunatumia huu muda kuwashawishi, na ningewaomba taasisi na makampuni yaliyoko kanda ya Ziwa wajitahidi. Website yetu ni rahisi, haichukui hata dakika 5 kujisajili.
Okay.
Nitaitaja hiyo ukinipa nafasi, pamoja na namba za simu ambazo watatupigia ili tuwaelekeze, na wale ambao watahitaji.
Mm.
Sasa hivi tumeitwa katika maeneo mbalimbali, tunakwenda tunatoa mafunzo ili watu waweze kujiandaa kwa itakapofika Januari na watu watakapojua haki zao wakaanza kulalamika na kudai fidia na kudai adhabu zitolewe kwa watu waliovujisha taarifa zao, tutakuwa na hali ngumu kidogo.
Ndio. Sio mkatafutana. Mm.
Tusingependa nchi yetu, kwa sababu hata nchi yetu ikionekana hakuna siri zinazolindwa, hata watu watashindwa kufanya biashara na sisi.
Sawa, Mungy, muda sio rafiki sana lakini lazima nikuulize hili.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna watu wana tabia ya kuandika taarifa zisizo sahihi, hususan kwenye hizi nyumba za wageni na nini.
ndio, ndio.
Anaandika pale namba za simu atoa sio sahihi, jina anaandika sio sahihi. Kuna madhara gani mtu kutoa taarifa pia ambazo sio sahihi?
Swala hili linaashiria uhalifu.
Okay.
Hivi kwa nini wewe unaficha jina lako? Jana nimeulizwa hili swali mahali, mtu akaniambia kuna wengine akifika mahali anaandikisha tu jina Kiganga Jogoo, Kigozi Manyoya, yani jina ambalo maana na hayo maeneo yanayotoa huduma wanatakiwa na wenyewe wathibitishe, wakuulize, leta utambulisho wako.
Mm. Na sidhani kama wale pia wanao wanalitilia maanani hilo.
Kwa sababu wameelekea kwenye biashara. Huku tunakoenda tutaanza hata kuigiza na sisi ni wageni, ili tuone taarifa zinalindwa vipi, kwa sababu unaweza ukaleta jambazi Amekuja kukaa pale, kumbe baadaye anatoka kwenda kuiba, afu kile alichokiiba kinakuwa kule kwenye nani yako.
Mm. Okay.
Najua kwa nini watu wanafanya hivi. Na jana nimeambiwa, nimesikia neno moja kwenye chombo fulani cha habari kwamba kuna wageni wenyeji wanatoka Mwanza wanaenda Mwanza. Wanaenda kwenye hizi nafasi, na wengine anaandika jina la rafiki yake ili hata akipata madhara watu wakija kuangalia kwamba fulani, akija akasema hapana, huyu sio fulani, huyu ni fulani.
Huyu ni fulani, okay.
Sasa pia hiyo ni masuala ya uhalifu, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa vijue nani yuko wapi, na ni wajibu wa hoteli, ni wajibu wa loji pamoja na biashara kuhakikisha kwamba wanafata sheria zote, lakini pia na wanafuata kwa uhalisia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba watakapokusanya taarifa za mtu, kwa nini watu wanaficha majina yao?
Sawa.
Hawana uhakika kama zile taarifa zao zitakuwa salama, kwa sababu ingekuwa na uhakika, hamna haja ya kujiita Kiganga Jogoo Kigozi Manyoya, unajiita jina lako halisi.
Okay. Kulikuwa sawa bana.
Ndio,
Kulikuwa na maelekezo kadha wa kadha ambao Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anazindua hii tume aliwapa hiyo kazi, na miongoni mwa mambo hayo ni kuhakikisha kwamba mpaka tarehe 31 Disemba mhakikisha kwamba mnakuwa mmesha sajili taasisi zote ambazo ziwe zimejiingiza kama hapo ambavyo umekuwa mkizungumzia.
ndio, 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 ndio,
Sasa tunaelekea huko ukingoni, tumebakiza muda mchache.
ni kweli kabisa. Ndio, ndio,
Mmejipangaje kuhakikisha hili ambalo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameliagiza linatimia?
ndio. Kwa kweli katika jambo ambalo hata sisi linatupa tumbo joto ni utekelezaji wa yale maagizo, kwa sababu mnamfahamu kiongozi wetu anaposema jambo analisema saa ingine tena kwa upole, lakini matokeo mkienda kinyume na alivyosema, shughuli ni kubwa.
Basi litimie.
Na
Alishawahi kusema ukizingua tutazinguana.
sasa na sisi tusingependa tumzingue kiongozi wetu. Sisi tumejipanga, tunatoa elimu kwa umma. Nchi yetu ni kubwa, tunapata ushirikiano kutoka kwa mfano kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye taasisi mbalimbali za elimu. Tumeona uzuri sekta binafsi, kwa mfano mataasisi hizi audit companies ambao wanafanya kazi za audit kwenye makampuni, wana issue moja ya hiyo ya compliance. Wamekuja kutufuata kwamba wako tayari kusaidiana na sisi waweze zile taasisi wanazozisimamia katika kutekeleza kazi zao pia washirikiane na sisi kutoa hiyo elimu na kuhakikisha taasisi zote zinajisajili. Kwa hiyo tunamshirikisha kila mtu ambaye ana uwezo wa kulisa.
Okay. Okay.
Hili jambo ni la kitaifa, na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, nia ya serikali ni kuhakikisha Tanzania inakuwa kinara wa ulinzi wa taarifa binafsi duniani. Kwa sababu gani?
Okay.
Sisi tunafanya kazi na watu mbalimbali. Hawa watu wanategemea kwamba wanapofanya kazi na sisi zile taarifa zao ziwe salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza hili alikuwa na maana yake, na sisi tumeichukulia kwa uzito mkubwa, na ningeomba Watanzania, hasa wale viongozi wa taasisi za umma na binafsi, watekeleze lile agizo la kujisajili kabla haijafika tarehe 31.
Okay. Okay.
Sitaki kufikiria ni nini kitatokea baada ya tarehe 31, lakini la msingi wananchi tusaidiane kuelimishana, watoto wetu mashuleni, viongozi wa dini.
Kitatokea ndio.
Tena hili nilizungumze kwa umakini sana, leo ni Ijumaa, kwenye mawaidha, kwenye huduma hizi za kiroho, watu wafundishwe pia jinsi ya kulinda faragha za watu, kwa sababu huku kwenye madhehebu ya dini ndio kuna taarifa nyingi za watu, madhambi yao na nini na nini. Kwa hiyo viongozi wa dini tutashirikiana nao, tumepanga kukutana nao wote kuwaonyesha namna ambavyo wao kama taasisi wanapaswa kujisajili, kwa sababu wana taarifa za watu mpaka walioenda kuungama kwamba mimi nimefanya kitu fulani.
Sahihi.
Sasa mtu akijua, yule shehe au padri au mchungaji akitoa zile taarifa, hata kwenye mahubiri tu akasema mnamwona huyo jamaa amekaa hapo, Mungu huyo, mlevi huyo, inaweza kaleta madhara. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kutoka kwa watu wote, vyombo vya habari.
Ndio.
Nashukuru sana kwa Star TV pamoja na Radio Free Africa na radio zote za Mwanza ambazo zimenipa nafasi ya kuja kuzungumza hapa hili jambo. Kwa kweli tunashukuru, tunaomba muendelee kutusaidia ili tuweze kuifikisha hii elimu mbali. Mtaulizwa maswali na watu, saa ingine fanyeni mijadala, mtualike tuje tukae pamoja, tuwasaidie wananchi pia jinsi ya kujua wanatakiwa kujilinda vipi. Kwa hiyo haya maagizo ya Mheshimiwa Rais, hasa hayo makubwa matatu, lile la mifumo kusomana, elimu kwa umma kuhusu taarifa binafsi, lakini na lile la kujisajili, Ni mambo ambayo kwetu sisi ni nyeti.
Kujisajili.
Yako mengine yalikuwa 8 jumla, lakini haya matatu yanatuhusu sisi moja kwa moja na tuko tunayafanyia kazi.
Sawa. Sawa, naomba nipitie hapo ujumbe mfupi wa maandishi kwa sababu muda sio rafiki sana.
Ndio.
Sema Tanzania wengi hawana elimu, ndio maana wanadhalilishwa mitandaoni, haswa kampuni za mikopo ya mtandao. Lakini Besti Mologa Dodoma, Tanzania wasio wepesi wa kutoa taarifa binafsi watapigwa asubuhi sana. Nasema Nicholas Kadenge wa Geita, taarifa zetu ukweli wanazitoa majirani. Je, unaweza kuwachukulia sheria majirani kama ushahidi upo?
Yes, hiyo ni criminal offense, anakwenda polisi anatoa taarifa.
Inawezekana. Sawa, habari za asubuhi. Je, time yenu mnapokea kutoka kwa raia kwenda kwa mheshimiwa rais? Tuma tu ujumbe ndugu yangu, tutaisoma hapa. Moses yuko Kasulu. Siku moja nilikutana daktari wa kiume aliyemzalisha mke wangu katikati ya watu wengi. Alinitamkia kwa sauti kubwa kuwa ndiye aliyemzalisha mke wangu. Hivi alikuwa sahihi? Bwana huyu nimemzalisha mke wake. Haya, naangalia Star TV muda huu. Je, ni taarifa zipi? Naomba kujua pia namba za kutoa hiyo taarifa tunapataje? Ataizungumza hapo Mungy. Lakini sasa madaktari, kama pale jiji anakulazimisha kuja na taarifa, je, unaweza kuacha kuja na taarifa? Amezungumza hapo Mungy cha kufanya. Moses Kezi kutoka hii Tume ya Taifa Binafsi inatakiwa kuiweka nguvu, kwa sababu taarifa za mtu binafsi ya mtu ni haki ya mtu kubinafsisha taarifa zake. Huyu Asamani amekosea namba. Haya, asante sana mtangazaji, huyo mzee anaongea vizuri na mwelewa, lakini je, mataasisi ambao hawataki wafanyakazi, hawakati wafanyakazi wa NSSF, nani makampuni makubwa mtafikia lini? Sasa hilo sidhani kama ni la Mungy. Jina langu ni Patrick Modest, muulize ni changamoto gani anazopitia katika utekelezaji wa majukumu yake katika hiyo tume. Ameshazungumza mambo mengi bwana hapo. Habari, sisi ambao tuko mikoani hatuwezi kufika kwenye hilo. Okay, alikuwa anazungumzia kongamano.
Ndio.
Mungy, muda sio rafiki, naomba tumalize hapa.
Ndio. Sawa.
Ukiwa unajibu ile kuhusiana na jinsi yes ya kuwapata, unamaliza kabisa hapo.
Ya jinsi ya kutupata. Ndio. Asante. Ningeomba niwaambie kwamba hata wale wanaotaka kujisajili, wanaotaka taarifa nyingi kuhusu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi waingie kwenye tovuti yetu, ni rahisi sana,
Ndio.
www.pdpc.
Okay.
Hii PDPC maana yake ni Personal Data Protection Commission. Kwa hiyo
Okay. Okay.
www.pdpc.go.tz.
That is it.
Hapa mtu akiingia anaiona hata ile mifumo ya usajili, mifumo ya kuweka malalamiko kama mtu ana malalamiko ametendewa ndivyo sivyo, lakini pia atasoma taarifa zetu nyingi kule. Lakini kwa wale ambao labda hawawezi kupata mtandao, tuna namba za simu, naomba nizitaje hapa.
Okay.
Kuna namba ya kwanza ni 0718 46 25 36, lakini tunayo ingine 0744 05 76 52, lakini ingine ni 0736 11 05 05.
Sawa.
Ya mwisho ni 0 615 77 90 70. Na kwa ndio
Sasa naomba uirudie ile ya mwanzo ile kabisa.
ile namba ya mwanzo 0718 46 25 36.
Yes. Haya, mtazamaji utachagua sasa hapo wewe upige namba ipi. Kuna mtu pia alikuwa anaulizia swala hilo hilo, Joseph Frederick, bila shaka sasa umeshapata namna, sababu alikuwa anataka ushauri na kuna kampuni ameitaja kabisa hapa imemsumbua.
Ndio. Yeah. Na hii wakiingia kwenye mfano kwenye hii website watapata mpaka email ambazo wanaweza, kwa wale mataasisi yanataka kupewa elimu, wanataka labda kusaidiwa kusajili, wamekwama kwenye mfumo.
Okay.
Hawa watu wapo kazini kuanzia saa 2 mpaka saa 10 kila siku, ukiacha siku za sikukuu.
Sawa. Sawa, Mungy, mimi nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja studio za Star TV. Asante sana kwa kutoa elimu kwa siku ya leo. Na mtazamaji, huyu ni Innocent Mungy, ni mkuu wa mahusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC.
Nashukuru sana.
Tulikuwa hapa tukizungumzia dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi, na wewe mwenye tabia ukienda kwenye sehemu zako huko unaandika jina langu, acha, andika taarifa zako, acha kupotosha watu. Lakini nyie pia wenye hizo taasisi hakikisheni mnakuwa na ulinzi basi wa taarifa za watu ili msije mkawaletea madhara. Jina langu ni Alhabib Abdullah Uthman Feruzi. Asante sana wewe ambao umenitumia ujumbe, asante sana kwa ambaye umepiga simu. Naomba radhi kwa wale ambao sijasoma ujumbe wenu, naomba radhi kwa wale ambaye sijapokea simu yako. Mpaka wakati mwingine, nasema kwa heri.